Niambia kwamba mmekwenda pale, hamkuwepo wakati zoezi linafanyika kwenye kata yenu, mlikuwa mko safari.
Kata zetu ndio
Leo mmerudi mkaambiwa kwamba pale mwende kwenye kata ya Gungu, sawa?
twende kwenye kata ya Gungu,
Kata ya Gungu wakawaambieni vipi?
kwamba tusubirie mpaka kata ya Mwandiga.
Sasa mbona mnaniambia kitu kingine tofauti? Nikawauliza, kwani kuna kosa? Kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mlichelewa pale. Mmekaa miezi mingapi Mariam?
Tumekaa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja pale watu wamekaa. Unaona miaka mingapi?
Sasa mheshimiwa, tulikuwa tuna wazo moja kama la maombi. Kwa mfano mimi kama mimi binafsi nilijiandikisha Kigoma, lakini shughuli yangu naifanyia mkoa wa Geita. Wakati ule wapo kata ya Gungu ndio tulikuwa tuna
Na ndio kosa jingine unayotumia, unakwenda kujiandikisha pale ambapo upo, si ndio mama?
wakati ule nilikuwa niko hapo. Baada ya muda mwezi wa 8 tarehe 17 mimi nikahamishwa kupelekwa wapi? Mkoa wa Geita.
Amekuhamisha nani?
Na tunafanya nao kazi kikazi.
Basi unasema fanya shughuli zako.
Kikazi.
Unajua msitumie maneno ya uongo uongo, haipendezi.
No. So uongo. Yaani hivi ndivyo.
Mama, tunawasaidiaje?
Awali tulikuja kwenye kata ya Gungu kufanya mahojiano na ndio utaratibu.
Unamsikia?
Na kufanya mahojiano kunakuwa na muda maalum. Ule muda ukiisha tunahama kwenye kata inayofuata. Kwa hiyo wewe uliyesalia huku nyuma unatakiwa utufate kwenye kata ambayo tunakuwa kwa muda huo tunahoji. Sasa kwa Gungu tulishamaliza. Tena nikaongeza siku 2 za mahojiano kwa wale waliokuwa wamesalia. Baada ya hapo tumemaliza. Zoezi linafuatia wapi? Mwandiga. Si ndio? Kwa wale wote waliosalia wanatakiwa kuja Mwandiga. Lakini pamoja na hayo limeibuka zoezi la mahojiano ya watu wa TASAF. Hiyo concern yenu nimeipata, sikuwepo pale, lakini nilikuwa nimeshatoa maelekezo kwamba hao watu kama wamekuja hapa wahojiwe, fomu zao ziwekwe pembeni, zisichanganywe na wale watu wa TASAF. Lakini tukishaondoka pale watakokuwa hawajahojiwa, itabidi waje Mwandiga. Kwa hiyo nyie mnaweza mkaenda pale mkahojiwa, fomu zenu zikawekwa pembeni, zisichanganywe na watu wa TASAF, na maelekezo nimeshatoa. Sasa imekuwaje nyie mmeshafika huku?
Tulikuwa tuko pale, tukutana na watu wa TASAF, tumepanga foleni mwanzo mwisho. Migration wamefika saa 6.
Wewe sikiliza, ngoja nimesha wewe hutaki kukaa kwenye foleni.
Walipofika wakasema watu
Unataka kosa la kwako wewe mwenyewe umechelewa, nenda.
hapana, sasa tumepanga foleni mpaka mwisho.
Nimewambieni nendeni Mwandiga mtahudumiwa. Sawa?
Na jana wametukatalia, wamesema TASAF tupu.
Nasema hivi, nendeni Mwandiga mtahudumiwa. Huyu ndio mratibu wa vitambulisho vya taifa mkoa wa Kigoma. Ameshawaambieni nendeni mtahudumiwa, ubishi wa nini tena? Kaa foleni ndio utaratibu.
Alafu sehemu yoyote kuna utaratibu, sawa? Yaani wewe kwa sababu ulikuwa haupo tu, turudi tu kwa sababu yako. Nendeni pale mtahojiwa, baada ya hapo mtafuata Mwandiga. Huo ni utaratibu. Yaani tukisema tukae sehemu moja ina maana tutakuwa tumalizi. Tunakaa tu sehemu moja, sehemu moja.
Unasema?
Kigoma vijijini bado
Hapo unavyoona
Nasema hivi watakuja huko kwenu.
Kagera.
Ndio.
hawaji mkuu, iko hivi wale wote ambao walisalia kwenye kata ambazo tumeshapita, nendeni pale Gungu mhojiwe.
Yaani tangu Jumatatu nisikilize ni
Baba, nimeshatoa maelekezo, sawa?
Sawa, sasa wewe unataka ukifika tu hudumia mara moja, mko wengi, nenda mkasubiri,
Tufuate utaratibu.
twende Gungu.
mnachelewa hapa saa hizi, wenzenu wanahubiri kule,
Nendeni mkafuate utaratibu.
Hata leo.
nendeni kule.
Maana kama tupewa jana sisi jana
Kaka, umenielewa nilichoeleza?
Nendeni, hamna namna, mimi sina namna kuwasaidia, nendeni mkapange foleni kule.
Nendeni.
Ngoja niwapeni mfano, siku moja tulikuwa tunabomoa Kibirizi. Watu wamekuja ofisini mkoani pale toka asubuhi. Nawaambia nendeni mkahamishe vitu, watu watabomoa. Wanafikiri mzaa bulldozer anapiga kule. Gigi. Saa 9 wanafika bulldozer ndio liko kwenye milango yao. Oh, tunaomba basi tuhamishe. Wamechelewa toka asubuhi, maskini wa Mungu. Bulldozer likapita. Nendeni mkapange foleni. Mmeshapewa maelekezo. Huyu ndio mratibu, ameshawaelezeni na amewasikia. Amesema kwamba concern yenu ameshaisikia. Nendeni pale, atapita pale pale, atawasikiliza. Kwa nini hamtaki kuelewa?
Mkuu, maelekezo nimeshatoa. Kwa hiyo kuna watu pale wako wanafanya hivyo.
Ndio nasema nyinyi nendeni pale, mnavyozidi kukaa hapa mnachelewa kukaa kwenye foleni.
Okay. Tunashukuru hata hivyo.